Hapa ni kwangu mimi. Ndio maana ulivyoolewa hukuletwa hapa. Umeenda kufichwa huko madongo poromoka kama vile kaburi. Ile kaburi lenyewe lina mwana ndani.
Hapa nimekuja kwa mambo haya. Jambo la kwanza, nimekuja kuangalia anapoishi mume wangu. Na jambo la pili, nimekuja kuchukua matumizi. Eh? Unajua huyu bwana sijamuona, kwa hiyo ni haki yangu, si unanielewa?
Zimekuleta shida zako eh. Sasa sio shida zetu, tushavuka huko. Ngoja tukuletea matumizi.
Na bado nitakunyoosha. Unafikiri ukiwenza rahisi?
Sasa sikia jibu. Usipiga simu tu jamani.
We, koma, usinite jina la mke wako, koma, nitakufumua sasa hivi.
Wewe shida nini? Si hela, haya shika eh. Haya. Si una njaa? Kale. Make njaa inakusumbua sana. Haya nenda kale.
Hebu nawe punguza kwa maneno bwana.
Ukala maneno kitu gani bwana na wewe?
Hayo bwana, nipe matumizi.
Pesa si hapo ushapewa.
Jamani. Hela si wewe mbona Mswahili sana wewe? Hela si hiyo.
Pesa nilishapewa. Huyu ndo mume wangu, eh? Huyu ndo mume wangu. Huyu ni kihelehele chake, shobo zake zimemfanya anajikuta anafanya msaada bila kupenda.
Jamani.
Si unaelewa eh? Haya, toa pesa.
He? Wewe mbona unampa hela yote na wakati hela nimempa?
Epusha shari.
Shari ya nini? Shari ya nini wewe?
Epusha shari.
We tulia. Wazazi wanapopanga maisha, nyiwe watazamaji mnatakiwa mkae pembeni ili kuepusha wivu wa kijinga. Si unaelewa?
Wewe mlete.
We!
Lete. Wewe nini? Wewe nini?
Hey, hey.
Hey.
Sishakupa pesa, hebu nenda basi kwanza. Hebu nenda bwana. Mimi sitaki matatizo, nenda basi. Nenda nyumbani. Sikitu, utanuna mpaka lini? Hebu angalia uso wako, ushaanza kuvimba.
Wewe ndio umesababisha nivimbe mashavu kapa kamzee.
Mimi?
Ehe. Yaani wewe umeniweka mimi humu kwenye chumba kimoja kama mtoto wa mbwa. Alafu mwenzangu umemweka kwenye bangalo, umemjazia kila kitu. Lakini mimi umeniweka humu kama nipo selo. Alafu unachukulia kawaida.